Jamani, vipi hali zenu, mnaendeleaje? Leo tuko na hawa wenzetu. Unakuta mtu amejistiri. Amejistiri miaka 2, miaka 3, miaka 4. Yaani umefanya kazi kwa Mwarabu miaka 4, umemaliza mkataba. Lakini after kumaliza ule mkataba wako, hapo ndo unaondoka uchi. Yaani unamaliza mkataba huku ukiwa unaondoka uchi. Kwa sababu gani? Mtu unakuta sio nyumba zote zinapenda watu wajistiri, na sio nyumba zote zinapenda watu wasijistiri. Umeona? So kuna bosi mwingine, nyumba nyingine utakutana nayo, mtu atakuruhusu tu uvae venye unajisikia. Umeona? Ili mradi tu usitembee uchi. Kuna nyumba nyingine unakuta sasa lazima ujistiri. Yani lazima nguo zinakuwa za mikono mirefu. Kichwani huwezi kutembea bila mtandio, na mitandio wanaokupa wanakupa mitandio mikubwa kwa wale wenye hawapendi. Yani wako wenye ambao hawapendi na ambao wao chochote kwao ni utakachokifanya wewe ni free, kwao ni free, yani chochote tu wewe fanya, vaa, utajua mwenyewe. Umeona? Sasa kuna hawa ambao hawapendi wasichana wao wakae vile wenyewe wanataka. Yaani wanataka mfanyakazi wao avae nguo ya mikono mirefu, gauni ndefu na mtandio, na nywele pia zinatakiwa zifunikwe. Yaani unatakiwa ujistiri. Wengine wananunuliwa mpaka soksi. Yaani kama basi utakuwa labda nguo zako nyingi ni za mikono ya kukata au umechanganya, wana soksi zao hizi mimi hata sijui vizuri, wana visoksi vyao wanakuvalisha mpaka hapa mikononi na mtandio, kwa hiyo unakuwa huonekani. Na miguuni pia kuna wengine wanapenda unavaa soksi. Sasa unakuwa umebatika, umepata hiyo nyumba, unaishi kwenye huo wakati kwamba wakati wako wote mwingi ni wa kujistiri. Yaani hata madamu wako nywele yako haijui, yaani hata miguuni hajui kama una kucha au huna kucha, hajui kama una vidole au huna vidole. Because toka umeingia kwenye hiyo nyumba, umeingia na soksi, na yeye mwenyewe anapenda unavaa soksi, na yeye mwenyewe amekuwa anakununulia mara kwa mara, na wewe mwenyewe umeshazoea na umeendelea kuvaa na umeendelea kujistiri. Hakuna mtu anakufahamu. Miaka 4 umemaliza mkataba na unataka kuondoka ukawaone ndugu zako. Lakini hata sio miaka 4, hata miaka 2, umeona. So sasa wengine wanachokifanya na wanachokikosea sana, hata sionagi kama kuna umuhimu tena. Alafu wengi wao ni wale ambao wanarudi kwenye ile nyumba. Yaani anaenda ijaza na atarudi tena kuendelea na kazi. Sasa ile siku ya kuondoka, sasa hapo ndo mtu anakuwa ameharibu stara yake ya miaka 4 yote. Yaani heshima yake ya miaka 4 yote anaiharibu kwa masaa. Yaani hata siku moja haitoshi. Yaani ni kwa masaa 3 au masaa 2. Saa nyingine hata kwa nusu saa tu inakuwa umeshaiharibu ile stara yako ya miaka 3, miaka 4. Kwa sababu mtu si unajiandaa ndani, uko ndani unajiandaa, unamaliza, unatoka, mnaondoka. Sasa ile stara yako unakuwa umeshaiharibu ndani ya nusu saa au hata dakika 20 tu unakuwa umeshaiharibu. Unakuta mtu mwingine ndio hivyo alikuwa anajistiri miaka yote hiyo. Ile siku ya kuondoka sasa, mtizame, anaondoka nusu uchi, kwa sababu anajua Mwarabu hawezi kumkataza, kwa sababu anajua anaondoka. Umeona? Na wakatazi, ila wanajisikia vibaya, ila wewe na wenyewe na hiyo na yenyewe ni aibu yako. Sasa umejistiri kwa sababu gani kama ulikuwa unajua huwezi kuondoka hapo ukiwa bado umejistiri? Na sio wote, kuna wengine wanajistiri na wanamaliza mikataba na wanaondoka wakiwa wamejistiri. My dear, kitu cha kufanya usijistiri miaka 4, miaka 5 kwenye nyumba ya Mwarabu au miaka 2 ukaja kujivua nguo wewe mwenyewe, alafu mbaya zaidi unarudi tena kwenye hiyo nyumba ujisikie aibu, alafu unavorudi tena unarudi ukiwa uchi. Wenyewe ndo ufike ndo uvue nguo zako hizo za uchi uchi, ndo uvae nguo ambazo unastahili kuvaa, unaendelea na kazi. Sasa unafunika nini wakati umeondoka? Waliona kila kitu chako.
Yani mwingine unakuta hata zile soksi havai tena anavotoka po anapoenda airport sasa. Hata soksi mtu havai tena, hata kufunika nywele zake mtu afuniki tena, anachana tu mwenyewe, anazibana nywele zake mwenyewe, kashanunua viungo vyake huko vya online, nusu nusu, yani vinaacha nusu huku uchi, huku chini ndio usiseme, kashanunua taiti zake laini. Hii mtu hapo ndo anaondoka kwenye nyumba ya Mwarabu, alafu habari hana. Alafu na unaenda na unarudi, na ukirudi unaendelea kuvaa gauni, unaendelea kuvaa mitandio. Sasa ya kazi gani wakati chenye ulikuwa unaficha walishakiona? Ulishajivua nguo. Kuna wengine hata wanakataliwaga, hawarudishwi. Anakuangalia vile unaondoka ndani kwake. Kwani yeye ni mjinga kustiri muda wote? Wengine wao wanapenda kwa sababu wengine wanajua kabisa ile ni swawabu. Hasa mtu mwingine anajisikia vibaya vile unavotoka pale nyumbani kwake, unatoka uchi. Anasema sasa huyu nimekaa naye miaka yote hiyo, tumestiriana mpaka saa hizi anakuja kunitokea mimi uchi kweli? Hiyo sio vizuri. Kitu cha kufanya sasa nikwambie, unavomaliza mkataba wako kwa Mwarabu, unavotaka kupelekwa airport, pale airport kuna vyoo, hawakatazi kuingia ukafanya unachojisikia. Ha? Unapenda labda kuvaa taiti zako za kubana, unapenda kuvaa suruali zako za kubana, unapenda kuvaa nguo zako za kuacha maungo yako wazi. Mtu ukatazwe, kila mtu anafanya kile chenye anajisikia yeye kinampa furaha, si ndio? Lakini sasa uangalie, yani kuna vitu tu unatakiwa wewe mwenyewe uangalie sasa, yani ujisikie tu, ujisikie wewe mwenyewe kwamba sasa mbona nitoke hivi? Hawajawahi kukuona, mbona utoke hivyo? Kitu cha kufanya, wewe nunua tu taiti yako, umeagiza zako online, labda umeenda mwenyewe dukani, umenunua vitu vyako mwenyewe vya kuondoka. Vaa vizuri vile vitu vyako, nguo zako zile zivae vizuri. Ukishavaa zile nguo, chukua abaya yako ivae kwa juu. Kama ni suruali yako, umevaa zako t-shirt yako nzuri, umevaa zako raba yako nzuri. Na wenye wanatokaga uchi, yani ni uchi kabisa, mtu anatoka hata amevaa kimini, yani kimini kiko juu ya magoti na kisinglet tu, watu ndo wengine ndo wanavotoka kwa Waarabu. Yani mpaka unajiuliza sasa huyu anasubutu vipi kuvaa hivi? Hata kama na wengi wanaofanya hivyo wanatoka uchi kwa nyumba za watu ni wale ambao hawaruhusiwi kukaa kichwa wazi, yani hawaruhusiwi kuvaa mavazi mengine tofauti na mavazi ya kujistiri, yani hawako free kwenye mavazi hao. Yani wengi wao ndo wanakuwaga hao wanaotoka uchi siku za kuondoka, alafu mbaya zaidi wanarudi pale pale tena, unaenda na unarudi. Tukatazi, vaa vinguo vyako vizuri, upendeze, chukua baya yako, jivalishe, chukua kimtandio chako, jirushie, fika airport. Airport pale kuna vyoo, hawakatazi, na bahati nzuri unaenda nje ya muda. Unaenda nje ya muda pale kuna muda wa kusubiri ndege. Ule muda wa kusubiri ndege, ingia chooni, vua lile abaya lako, likunje vizuri, litie kwenye begi. Vua kile kimtandio chako, kikunje vizuri, kitie kwenye begi, jipodoe pale kama ulikuwa hujajipodoa. Kaa subiri ndege yako, uende kwenu ukiwa smart. Uende kwenu ukiwa venye unataka kwenda. Lakini sio utoke, sio ujistiri miaka 4, miaka 5 kwenye nyumba Mwarabu, my dear, alafu uje utoke uchi. Au basi uikae miaka 2 na useme unataka ijaza, umejistiri hiyo yote miaka 2, unaenda zako ijaza na unarudi, alafu utoke uchi. Kiukweli yani kuna muda tunaonekana kama wenda wazimu. Hawatuambii tu. Na ndio maana kuna wengine yani akishajua kwamba nyumba yangu wasichana wangu wanaondoka uchi na hapendi, utafanyishwa kazi wewe mpaka ule muda wa kuja kuondoka. Yani mwingine anakuwa hakupi ile time ya kukuacha uende ukavae. Yani ule muda wa kuja kuondoka yeye ndio anakuambia haya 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 haya, tiketi hii hapa, jiandae tutoke. Hapo anajua kabisa wewe ni kuvaa. Yani mtu anakuambia hivyo ameshakukabidhi tiketi.
Na umeshaambua, yani wengine wanafanya hivyo, unakuta yeye ameshakwambia ndani ya wiki moja, wiki hii unaondoka. Kwa hiyo anajua kabisa wewe umeshapaki vitu vyako, unachokisubiri hapo tu ni siku moja ujiandae. Sasa akupi hiyo siku. Anachokifanya yeye ni akwambii, anaenda kukata tiketi, tiketi ile anakaa nayo ndani. Anaangalia masaa yale ya tiketi kwamba hapa ni masaa 3 na kutoka hapa mpaka airport mimi nitakuwa nimetumia masaa mangapi na huyu nitampa dakika ngapi za kujiandaa. Yeye anakuletea tiketi, anakuambia tiketi hii hapa. Aya, mimi nipo kwenye gari, fanya haraka. Akifika tu kwenye gari anapiga honi. Ndugu yangu, unatoka unanuka majasho, anakuambia mimi tiketi nimeletewa sasa hivi, au tiketi ndo nimetoka kuichukua sasa hivi. Kwa hiyo ulitakaje? Na uwezi kumuoji, wewe unataka kwenda kwenu. Na alishajua nyumba yake wasichana wanaondoka uchi, na hiyo kero haitaki. Ndio unakuta sasa watu wanakurupushwa kama hivyo.